Bwana analiambia kanisa litapitia dhiki siku 10. Maana yake ni makaisari 10 watakaolitesa kanisa kwa dhiki na tabu na vifo vya kila aina. Kaisari wa kwanza ukurasa wa 15 anaitwa Domitiani. Huyu Kaisari alikuwepo mwaka 81 mpaka mwaka 96 BK. Kaisari wa pili aliitwa Trajan, alikuwepo mwaka 98 mpaka mwaka 117 BK. Kaisari wa tatu aliitwa Hadriani, alikuwepo mwaka 117 mpaka mwaka 138. Kaisari wa nne aliitwa Antoninus Pius, alikuwepo mwaka 138 mpaka mwaka 161. Kaisari wa tano aliitwa Marcus Aurelius, alikuwepo mwaka 161 mpaka mwaka 180. Kaisari wa sita aliitwa Septimius Severus, alikuwepo mwaka 193 mpaka mwaka 211. Kaisari wa saba alikuwa anaitwa Maximinus Thrax, alikuwepo mwaka 235 mpaka mwaka 238. Kaisari wa nane aliitwa Decius, alikuwepo mwaka 244 mpaka mwaka 251. Kaisari wa tisa aliitwa Valerian, alikuwepo mwaka 253 mpaka mwaka 260. Kaisari wa 10 aliitwa Diocletian, alikuwepo mwaka 284 mpaka mwaka 305. Ama Kaisari hawa asili yao ni Italia ama Roma. Kumbuka kipindi hiki sasa kanisa la Bwana limeanza Yerusalemu. Maana yake wanafunzi wa kwanza walikuwa ni 120 ambao walijazwa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste. Kwa habari ya historia, kumbuka Yesu wakati anazaliwa, alizaliwa kipindi cha utawala wa Roman Empire ama utawala wa Warumi. Israeli ilikuwa inatawaliwa na Warumi. Kwa ni vizuri ukaelewa, usije ukafikiria Ukristo ulikuwepo kabla ya Kristo. Ukristo umekuwepo baada ya Kristo. Kwa hawa mwaka wa 33 Yesu wakati amekufa sasa, na Yesu amefuka anakwenda mbinguni, akaliacha kanisa likaanza, linaitwa kanisa la kwanza, kanisa la mitume. Maeneo haya ya Uturuki walikuja kina Yohana Mtakatifu, akaja mpaka maeneo ya Efeso akiwa anaambatana na Bikira Maria mama yake Yesu. Maeneo ya mlima Biribiri kule kuna nyumba ya Bikira Maria eneo la Efeso mpaka leo. Yohana akalianzisha kanisa la Efeso, akakaa miaka ya kutosha akiwa anafanya kazi hiyo tangu mwaka 33 mpaka mwaka wa 100 alipokufa kifo cha kawaida. Katika mitume wa Bwana Yesu aliyekufa kifo cha kawaida, mitume aliyowaacha Yesu ni Yohana Mtakatifu peke yake, alikufa kifo cha kawaida, natural death. Lakini waliobaki mitume waliuawa, waliobaki mitume walisulubishwa, waliobaki mitume walinyongwa, waliobaki mitume waliteswa sana mpaka wakafa, ili kanisa la Bwana liweze kuwepo. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu Kristo. Yohana Mtakatifu yeye ndiye aliyemzaa askofu anaitwa Polycarp. Yeye ndiye aliyekuwa kiongozi na mwanzilishi wa kanisa la Smyrna. Hiyo ni historia. Wakati kanisa la Smyrna limeanza, makaisari hawa ambao wanaleta ziki kama nilivyowataja mmoja baada ya mwingine, walipokuja kutawala waliweka misingi ya mizimu ama misingi ya viti vya enzi vya Kirumi ambavyo walikuwa na viabudu wao, wanaamini ndivyo vinavyowapa nguvu ya kutawala. Watu wa Roman Empire walikuwa na mungu wao wa kwanza alikuwa anaitwa Jupiter. Jupiter huyu ni mungu wa anga, mtawala wa anga, mungu mme anayetawala mbingu na nchi. Kila mahali walipoweka ufalme walijenga hekalu la mungu Jupiter, na Wakristo wakakataa kumwabudu mungu Jupiter, wakauawa sana, Wakafa sana, wakatweza sana, lakini Mungu anasema uwe mwaminifu atakufa. Walikuwa na mungu wa pili anaitwa Juno ama Hera. Huyu alikuwa ni mungu wa ulinzi na mungu wa wanawake wajawazito, na yeye ndiye aliyekuwa anatunza thamani ya fedha za Rumi. Naye huyu alijengewa hekalu ili Wakristo wamwabudu, lakini Wakristo walikataa kumwabudu. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Makaisari walilazimisha watu wamwabudu Jupiter, watu walikataa kumwabudu Jupiter, watu walikataa kumwabudu Juno, wakauawa. Na jioni ya leo hatutaabudu mizimu ya mababu na mabibi, tutamwabudu Mungu aliye hai. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Bwana anasema uwe mwaminifu hata kufa. Maana yake alijua makaisari wataua watu wakiwalazimisha waabudu miungu mingine. Nasi Wakristo tunaye Mungu wetu. Hatuwezi kupiga magoti kwa Jupiter, hatuwezi kupiga magoti kwa Juno. Anayenielewa aseme amina yenye nguvu kwa jina la Yesu. Wakati wa ziki utailinda imani, wakati wa ziki utasimama imara. Wakajenga madhabahu nyingine ya Mungu Minerva ama Athena. Huyu alikuwa ni mungu wa hekima yote na biashara na mipango kwa watu wa Rumi. Kila aliyetaka kufanya biashara alikwenda kwa Athena. Kila aliyetaka kwenda kufanya kazi na mipango yake ifanikiwe alianzia kwenye hekalu kwenda kuomba. Lakini watu wa Mungu, sisi hekima yetu haitoki kwa Athena, inatoka kwa Bwana aliye hai. Akupe hekima na afanikishe mipango yako. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Walikuwa na mungu wa nne anaitwa Neptuni. Huyo ni mungu anayetawala maji safi na maji ya bahari. Maana yake kama mtu alitaka maji ya kunywa, anataka kuchimba kisima, anataka maji ya mto, ilibidi amuombe Neptuni. Lakini Bwana, wana wa Mungu hawa wakasema, tunaye Mungu ambaye anasema yeye ni maji yaliyo hai, hatutakunywa maji ya Neptuni, tunakunywa maji ya Kristo Yesu. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu wanakuambia unywe maji yetu, wanasema Neptuni alileta maji, watu wakamwabudu mungu wa maji. Lakini Wakristo wakakataa, wakasema tunaye maji ya uzima yaliyotoka kwenye ubavu wa Yesu. Hatuhitaji maji ya Neptuni, hatuhitaji maji ya upako, hatuhitaji maji ya upako, tunahitaji maji yaliyotoka kwa mwamba, kwa mwamba Yesu Kristo. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu Kristo. Unapoona watu wanauza maji ya upako, elewa hiyo ni mungu inaitwa Neptuni. Hiyo ndiyo wanayokuuzia leo. Kataa. Bwana anasema aliye na kiu aje kwangu anywe, sio maji ya kisima, sio maji ya bahari, sio maji ya mto. Anayenielewa aseme amina. Kunywa maji yaliyo hai leo. Yesu anasema ukinywa maji hutaona kiu milele. Lakini leo Wakristo wa leo wamegeuzwa kidogo. Badala ya kunywa maji ya mwamba ambaye ni Yesu Kristo, leo wanakunywa maji ya Neptuni, yanaitwa maji ya upako. Hayajaanza leo, yalikuwepo kipindi cha Makaisari. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Kwa nini nakuonya kanisa, achana na maji. Yesu anasema mimi ndimi maji yaliyo hai. Yesu anasema mimi ndimi maji yaliyo hai. Narudia mara ya tatu, Yesu anasema mimi ndimi maji yaliyo hai. Yeyote atakayeninywa hataona kiu milele. Bwana aondoe kiu yako. Bwana akuondolee kiu ya pombe. Bwana akuondolee kiu ya tamaa. Bwana akuondolee kiu mbaya. Bwana aondoe kiu yako ulionayo akujaze leo. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Watu hawa wakakataa kunywa maji ya Neptune, wakasema tunayo maji yaliyo hai. Watu wa Simina wakakamatwa, watu wa Simina wakapelekwa mlima Ararati wakanyongwa. Lakini lazima Biblia inasema ukubali kusimama na Mungu wako hata kufa. Mungu wa tano waliyemjengea hekalu pale Simina anaitwa Mungu Venus. Mungu Venus, huyu ni mungu wa mapenzi, mungu wa mahaba. Wala kina dada ambao wanataka waolewe walienda kumuomba Venus.
Wale malimbwende, wale watu wa urembo, ili waonekane warembo, wawe na upako wa urembo, walikwenda kwa Venus. Huyu aliabudiwa kama mungu wa mapenzi, mungu wa mahaba. Aliabudiwa pia kama mungu wa ushindi, mungu wa ndoa. Lakini watu wa Mungu walikataa, wakasema hatutamwabudu Venus, tunaye Bwana wa upendo. Yesu ni pendo, apenda watu. Hatutaki Venus, tunamtaka Bwana akae ndani mwetu. Nataka watu wote tuitikie amina yenye nguvu. Watu wanaweza kukwambia yewe ni mrembo, njoo tukufanyia na haya. Watu walikwenda kutafuta vibali ili wapendwe kwenye ndoa, ili wapendwe mitaani. Walikwenda kwa Venusi, lakini Venus ashindwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuna watu mpaka leo wanadhalilika. Dada mmoja akaja analia, mwanachuo, kaenda kwa mganga huko Gairo. Anasema, mchungaji, nilikuwa natongozwa na wanaume, nikikaa kidogo wananiacha. Nikaamua kwenda kwa mganga ili anipe dawa, nikimkamata mme asiniache. Mambo magumu haya. Akina dada wanaa mpaka leo. Wako watu wanataka wapendwe kuliko hata Mungu. Kama mwanadamu anaweza kamwacha Mungu, wewe sembuse mwanadamu. Huyo dada akaenda kwa mganga wa kienyeji. Kweli dada ukimwangalia ni mzuri na chenji inabaki. Yule mganga akafanya pacha pacha pu. Naye mganga akasema huyu simuachi. Naye akajifungisha ndoa kwa yule dada. Dada kila kilala tangu aende kwa mganga, anamuona mganga anakuja analala naye, kwa sababu alimwekea pepo Venus. Ndipo siku moja akaamua kuja, wala hata hao wanaume aliokuwa anawataka wakamate kwa sababu ya kupata hela hakuwapata. Akaja kwenye ibada mahali hapa. Nilipopiga Venus, sema amina kwa jina la Yesu. Venus lazima apigwe. Nilipopiga pepo Venus, yule pepo akaitika, akasema mimi ni mganga. Alikuja mwenyewe, alileta pesa, anataka wanaume, nami ni mwanaume rijali, japo ni mwana mganga wa kienyeji, mimi ndiye mume wake. Kamwambia toka, leo kuna mwanaume wa wanaume anaitwa Yesu Kristo. Akiingia kwako Venus anaondoka. Nasema Venus anaondoka. Nasema Venus aondoke. Walikutupia roho ya mapenzi mapenzi, umekuwa kahaba. Kataa hilo pepo Venus. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Kuna watu wanauza utu wao kisa wanaume. Kuna watu wanauza utu wao kisa wanawake. Jioni ya leo usijiuze, mkimbilie Bwana mabwana. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Watu wa Smirna walikataa kumpokea Venus, wakampokea Bwana mabwana awezaye kuinua. Mungu wa sita aliyekuwa anaabudiwa alikuwa anaitwa Mars. Hizi nyota unazozisoma zina maana. Warumi ndio walizozipa majina, walizipa majina ya miungu yao. Huyu Mars yeye ni mungu wa vita. Kila alipokwenda Kaisari kwenye vita alipiga magoti kwa Mars. Nasi tunasema Bwana Yesu ndiye Bwana wa vita, Simba wa kabila Yuda, Bwana wa mabwana, yeye ndiye atushindiaye. Hatutapiga magoti kwa Mars, wajapo inuka maadui zetu, Bwana atawasambaratisha. Yeye ndiye Bwana wa vita. Anayeamini Yesu ni Bwana wa vita aseme amina. Mama, hauhitaji Mars, unamhitaji Bwana wa mabwana. Nasema dada, hamuhitaji Mars, unamhitaji Bwana wa Bwana. Yeye ndiye Bwana wa vita. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Watu hao wakakataa kumwabudu Mars, nawe kataa kuabudu Mungu wa vita. Huyu Mungu wa vita ni mwanamke fulani hivi, ana mkuki mkononi. Nami nasema hata kama kwenye ukoo wenu kuna mikuki, leo kataa mikuki, pokea jina la Yesu. Yeye ni upanga ulao. Sema amina kwa jina la Yesu. Mungu wa saba waliosimamisha Makaisari anaitwa Apollo. Huyu ni mungu wa mziki. Wale wapenda taarabu, wale wapenda disco, wale wenye vipaji, wale ambao wanapenda miziki walienda kumwabudu Apollo. Apollo huyu ndiye aliyewafanya watu wang'are kinyota nyota za miziki.
Walimjengea hekalu Apollo kwa ajili ya mambo ya muziki na starehe, wakajenga theater mbalimbali. Ukienda katika nchi ya Uturuki yako mathieta mbalimbali ya starehe ambayo yalijengwa tangu miaka hiyo. Lakini Bwana wa mabwana, yeye ndiye nuru yetu, yeye ndiye sifa ndani mwetu. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Kaisari Konstantino kabla hajawa Mkristo alimwabudu huyu mungu Apollo na kumjengea hekalu mojawapo kule eneo la Efeso. Mungu wa nane ambaye walimwabudu watu wa Rumi ni mungu mke, mungu wa uzazi aitwaye Artemi ama Diana. Huyu alikuwa ni mungu wa uzazi kama watu wa Ugiriki walivyokuwa wanaabudu, naye walimwabudu. Mungu wa tisa waliyelazimisha watu wa Mungu wamwabudu alikuwa anaitwa Volcano. Huyu ni mungu wa moto, God of fire and volcano. Mungu anayetawala kwa moto, Mungu anayetawala kwa volcano. Lakini mungu wa 10 ambaye walimwabudu aliitwa Vesta. Huyu ni mungu wa afya, mungu wa afya. Ukitaka mambo ya afya watu walienda kumwabudu huyo mungu. 11 alikuwa ni Mercury. Huyu naye ni mungu wa biashara na faida. Mungu wa biashara na faida, kwa lugha nyingine aliitwa Eme. Na mungu wa mwisho 12 alikuwa ni Ceres. Huyu alikuwa ni mungu wa kilimo, mungu wa agriculture, mungu wa kilimo, mungu wa mifugo, mungu wa namna hiyo, naye alikuwepo. Lakini ukifuatilia sana bado walikuwa na mungu Satani, yaani mungu Satani, Satani, mungu wa vizazi vya watu wa Rumi aliyeabudiwa kila Jumamosi. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.